Kwamba kila tarehe 12 Januari Zanzibar wanasherehekea mapinduzi ambapo kwa mwaka huu watatimiza miaka 59. Ni miaka mingi eh? Lakini kwa mwaka huu sasa pia zimetoka taarifa kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwamba fedha ambazo zilikuwa zimetengwa kwa ajili ya sherehe za mapinduzi zitaenda kutumika kujenga madarasa, nyumba za walimu na kununulia madawati. Na unaambiwa kutokana na uamuzi huo Rais Hussein Mwinyi ameelekeza kwamba fedha hizo zipelekwe katika matatizo yanayokabili sekta hiyo ya elimu. Lakini pia hapo awali ilikisiwa kugharimu shilingi milioni 700, yani fedha zote kwa ajili ya sherehe za mapinduzi ilikuwa ni shilingi milioni 700, lakini bajeti ikapangwa ikapangwa ikashuka mpaka shilingi milioni 450. Kwa hiyo tunaona hata sisi mwaka jana Tanzania huku bara hatukusherehekea ama hatukufanya sherehe za siku ya uhuru.
Tunapozungumzia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, tangu pale ambapo ilipomtoa Sultan Jamshid ambaye sasa hivi mwenye makazi yake kule nchini Uingereza, kuna miaka ya 1964 ambapo jemedari rais baba wa taifa kwanza la Zanzibar hayati Abeid Amani Karume takriban na wenzake 14 wana mapinduzi wale akina Said Bavuai, akina Washoto na wengine wengi sana ambao walifanya mapinduzi matukufu na mapinduzi ambayo yamekuja kuwafanya Zanzibari leo hii waishi kwa furaha na amani, kwa sababu walitoka kwenye utumwa, na hapo sasa Wazanzibari wakanyanyua glass na kugonga cheers kwamba sasa hivi utumwa umekwisha. Tutaweza kuona Rais Hussein Mwinyi ni rais ambaye amekuja na revolution nzuri sana pale Zanzibar. Kwa hakika mimi ni mpongeze sana Dr. Mwinyi, amekuwa akifanya mengi mazuri sana. Ukienda Zanzibar, nadhani hata tulifanya interview na mkuu wa wilaya Mheshimiwa Rashidi Msaraka, alisema sasa hivi wana msemo wao kitendawili tega ni mji gani ambao una mabati mengi Zanzibar, lakini yakifungua mabati yanageuka gorofa ni Zanzibar. Wananchi walimwanza kulalamika sana, oh, mji una mabati mengi, lakini mabati yale yakitolewa, Dr. Mwinyi amefanya maendeleo. Kwa hiyo Dr. Mwinyi ameangalia katika sekta ya elimu, sekta ambayo ni sekta mama sana na ni sekta muhimu sana kwa binadamu, kwa sababu tunawasomesha watoto wetu, wanasomeshwa wadogo zetu, ili baadaye na wao waje kuwa mawaziri, waje kuja majaji, waje kuwa mapolisi, waje kuwa maafisa katika ngazi mbalimbali na sekta mbalimbali. Lakini kumbuka, mwalimu ambaye anayemsomesha waziri mtarajiwa, mwalimu ambaye anayemsomesha rais mtarajiwa.